Mimi nimezaliwa katika familia ya kimasikini kabisa. Sisi tumezaliwa kwenye nyumba za nyasi. Huwezi ukaamini kwamba niliwahi kulala kwenye meza. Wahi kulala kwenye meza kabisa mpaka asubuhi. Mungu alitendea miujiza mimi kuweza kufanyiwa matibabu na kupewa bima ya Marekani na nikatibiwa. Hicho kitu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana kwangu, kwa sababu sikutarajia. Mimi sio Mwamerika.
Jina la Yesu limetuweka salama, salama, tuko salama.
NYTV inakuletea historia fupi ya miaka 50 ya kanisa la TAG Ilala. Yako mengi waliopitia kwa kuvuka milima na mabonde, na hatimaye leo hii wanamtukuza Mungu kwa kufikia miaka hii 50. Wahenga wanasema ukimwona nyani mzee ujua amekwepa mishale mingi. Hivyo leo hii utajua wapi walikotoka, mahali walipo na wapi wanakoelekea. NYTV ilipata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kiongozi ambaye ndiye mwasisi wa kanisa hili, naye alikuwa naye ya kusema.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwezesha kufikia miaka hii 50. Ni safari ndefu, ilikuwa na mabonde na milima, lakini tunashukuru Mungu kwamba hatimaye tumeweza kufika miaka 50 tangu kanisa la TAG Ilala lilipoanzishwa mwaka 1973, tukianzia hapo kwenye shule ya msingi Boma, ambapo ndipo tulipoanzia darasani.
Na mlianza mkiwa na washirika wangapi kipindi hicho?
Watu ambao nilioanza nao ilikuwa familia tatu. Familia ya ndugu Samuel Sanzu na familia ndugu Aaron Mwanyonga na familia ya ndugu Labie Ndosi. Ingawa wakati huo hakuwa na familia, lakini alikuwa hajaoa tuseme. Kwa hiyo lakini ndio familia tatu nilizoanza nazo. Alafu baadaye tukaja akina mama wawili, mtu na mdogo wake, ambao ni wajukuu wa marehemu mzee Mpayo, wajukuu wake, mjukuu wake wa kwanza na mwingine wa pili, walikuwa wanaishi hapo Ilala, nao wakajiunga pamoja na sisi. Alafu mke wa marehemu Joseph Ntekigwa naye alijiunga pamoja na sisi hapo darasani, na tukaendelea hivyo. Baadaye wakaanza kuokoka watu. Kwa mfano kulikuwa na wanafunzi wa pale Dar Technical College, ndugu Mdoe, ndugu Saraka, hawa wawili sasa hivi wachungaji, ndugu Mduma ambaye yuko Tanga na yeye ni mchungaji, na mwingine yuko Mwanza huko ni injinia anaitwa Masele, na mwingine anaitwa Linoti, sijui kwa sasa hivi yuko wapi kikazi. Hao ndio grupu ambalo tulianza nao darasani. Baadaye akaokoka ndugu na mchungaji Elfuraha Kilango ambaye ni marehemu naye sasa hivi, pamoja na ndugu Clement Mbaga ambaye yuko sasa hivi yuko hapo Makongo, na Lawrence Mbega ambaye sasa hivi naye ni mchungaji, na baadaye kaja kuokoka ndugu Mzilai, sio Mzilai, tulikuwa tunamuita nani, Kilema, ambaye ni kaka wa mchungaji hayati Mzilai. Kaendelea akaja kuokoka ndugu mmoja alikuwa anaitwa Chifunda, alikuwa mwalimu wa Tambaza Sekondari, na alipookoka akamshuhudia Happy ambaye alikuja olewa baadaye na mchungaji Lwendo ambaye ni marehemu, naye alikuwa anaitwa Happy Temba wakati huo, na akashuhudia rafiki zake wawili wakaokoka, Janet pamoja na Mere au na Eliza, na waliishi nyumba moja pale Kigogo. Kwa hiyo hiyo ndio grupu likaanza kuongezeka kuongezeka kuongezeka, na wengine baadaye wakaanza kuongezeka. Kuna mama mmoja naye alikuwa anakaa hapo magorofani, mama Matusi, Kwa hiyo namuita Mama Tuse, naye akaja hapo kaungana, akaja akaokoka, mke wa ndugu mmoja anaitwa Mikonko ambaye sasa hivi wanaabudu kule VCCC. Na baadaye kaokoka toka. Aha, mama Mwambipile wawili, mke Mwambipile mkubwa na Mwambipile mdogo. Mwambipile mkubwa alikuwa anaitwa Hale na Mwambipile mdogo alikuwa anaitwa Andrew. Wake zao ndio walikuwa wameokoka. Kwa hiyo hiyo ndio grupu ambalo tuliloanza nalo pale darasani
Okay, na hapo darasani mlikaa kwa muda gani?
tangu 73 tulikuja kutoka hapo mwaka 75
Kutoka 75. Baada ya kutoka 75 mkaelekea wapi?
tukawa tumejenga jengo pale Kariakoo pale Kipleft, na kiwanja kile tulikipata kutoka kwa hayati Mzee John Rupia, ndiye aliyetuuzia kile kiwanja kwa shilingi 20,000
20,000. Huo ni mwaka gani?
mwaka 74. Kwa hiyo 20,000 hatukuwa na hiyo 20,000, kwa ni hela nyingi sana kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wamishonari wakaamua kutukopesha tuendelee kuwalipa kidogo kidogo. Walifanya hivyo, tukakipata kile kiwanja. Wao walisaidia kujenga jengo la kanisa, lakini kiwanja walisema kwamba inabidi na sisi tujitolee, ila walitukopesha hiyo hela na Mungu akatusaidia tukawa na walipa kidogo kidogo mpaka tulipomaliza deni.
Kwa hiyo wakati mnanunua mahali pale palikuwa pako wazi au kulikuwa na majengo mengine?
Majengo yalikuwa yamezunguka, lakini kile kiwanja kilikuwa na ni pagari ambalo lilikuwa limeishia kwenye level ya madirisha.
Unafahamu wewe ni mkongwe katika utumishi, yako mengi ambayo umeyapitia ikiwa ni changamoto pamoja na mafanikio ambayo yamepatikana kwenye utumishi wako.
Hai, changamoto mojawapo ingine ni mahali pa kuishi. Nimeishi Tandika na hicho chumba ni tuseme, naweza kusema Mungu alimtumia kunguru, kwa sababu mimi nilikuwa sijaoa na hiyo ndugu alikuwa hajaoa, ila tu yeye alikuwa ni mfanyakazi mwalimu pale Datec Technical College. Kwa hiyo akaniambia njoo tukae na nyumba na vyumba viwili na sebule, kwa hiyo chukue chumba kimoja.
Kwa mantikio, wakati unachunga pale Ilala ulikuwa bado hujaoa?
Nilikuwa sijaoa, nimekuja kwa mwaka 74. Kwa hiyo nikaishi pale kwake kwa muda wote huo, ni hata baada ya kuoa bado tuliishi wote mpaka baadaye na yeye akaamua kuoa, lakini alipooa yeye akahama akatafuta nyumba nyingine akatuacha pale. Kwa hiyo baadaye tukaja kuhamia hapo mtaa wa Nyamwezi, ambapo sasa hapo changamoto ilikuwa kubwa, kwa sababu tulikuwa na chumba kimoja peke yake na tuna watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, na wageni wanakuja, na wakija enzi hizo upendo ulikuwa ni mkubwa sana na umoja mkubwa sana. Kwa hiyo wanakuja watu, kwaya zinatoka Mbeya huko, wanakuja nafika pale nyumbani, naweka mabegi kwenye vitanda, alafu jioni wakishakula wanaenda kulala kanisani kwenye mabenchi. Labda kama kuna mabinti tulikuwa tunawatafutia kwa washirika ambao walikuwa wanakaa kwa nyumba za Railway Quarters hapo Msimbazi, wanaenda kulala, lakini hawakuwa na complications zozote, walikuwa ni watu wako simple tu. Kwa hiyo yani changamoto mojawapo mahali pa kuishi. Alafu sikuwa na usafiri wa aina yoyote, si baiskeli wala pikipiki. Na mwaka 80 Askofu Lazaro alinitafutia scholarship kwenda kusoma Marekani. Nikaenda huko nikamaliza, nikarudi. Sikurudi na basikeli wala pikipiki, nirudi kama nilivyo kwenda, na narudi na kuja kurudia kufikia kwenye chumba kimoja, nyumba ambazo pale Kariakoo alikuwa anaziita mbavu za mbwa.
Maana paka na panya vinapishana tu, wala hawana shida. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa changamoto. Baadaye ndio nikaja kupata mshirika wangu mmoja ambaye anafahamika kwa sababu hayati Gertrude Rwakatare, alienda kusoma Marekani, akaniachia nyumba yake, tukahamia hapo. Alipomaliza akarudi, kabidi tuhame, tukahamia Kurasini hapo Shimo la Udongo. Tumekaa hapo. Baadaye mzee wangu wa kanisa kiongozi alikuwa anafanya kazi National Housing, alikuwa anaitwa ndugu Bavon, akawa amepata kazi Umoja Mataifa. Kwa hiyo akaniachia ile nyumba yake kama house warming. Nikakaa hapo. Baadaye kama baada ya miaka miwili akaandika barua kwamba yeye hatarudi. Kwa hiyo akaomba National Housing wanihalalishe niwe mpangaji halali, na nashukuru Mungu kwamba walifanya hivyo. Kwa hiyo nikaishi hapo mpaka nilipokuja kuhamia kwenye nyumba yangu kule Bunju.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni mwema maishani mwangu. Hata na maadui waliponizunguka, wewe uliniokoa. Mitego ya shetani iliponizunguka, wewe ulininasua.
Na pengine kwenye utumishi wako, kwa sababu umekuwa mtumishi wa miaka mingi sana, umekuwa ukitumika katika maeneo tofauti tofauti. Kabla mjahamia hapa kwa sasa hapa mlipo, ulikuwa unafanya kazi ya umisheni mkiwa pale kwenye lile kanisa la Kariakoo, au hizi huduma za umisheni umekuja kuzianza baada ya kuanza hili kanisa la hapa Ilala?
Tulishaanza kabla hapo tulishaanza kabla ya kuhamia hapa, na tulifungua kanisa kule Kenya katika mji wa Nakuru, na hilo kanisa bado linaendelea. Na baada ya hapo nimekuwa pia nikienda nchi za Kongo, kwa mfano Lubumbashi na Goma na Bukavu, ni maeneo ambayo nimekuwa nikienda sana kwa ajili ya umisheni, na kazi inaendelea vizuri, mpaka sasa hivi, na hata natarajia kwamba kuna baadhi ya wachungaji ambao watakao kuja kwenye hii sherehe ya Jubilee ya miaka 50. Na baadaye pia tukapeleka missionari nchini Malawi. Mama Elizabeth Kuyokwa yuko Malawi mpaka sasa, na kazi inaendelea vizuri ya misheni kule Malawi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tumeshughulika nayo sana kwenye eneo la umisheni wa nje.
Umeshika nyadhifa katika maeneo yapi na yapi kabla hujaanza uinjilisti?
Nimewahi kuwa mwangalizi enzi hizo ikiwa Iringa Dar es Salaam section, kwa ni section moja.
Seksheni moja hiyo.
Kwa hiyo nikasimamia tangu huko Iringa. Nakumbuka kwamba kulikuwa na kesi fulani kule Iringa sehemu za kijiji cha Ihemi, na hawakutaka kanisa la TAG liwepo pale. Nikaenda pale tulikuwa na marehemu mzee Mwambipile. Kwa hiyo tulikaa hapo pamoja na viongozi wa kijiji na mchungaji wa Kiruteli ambaye hakutaka kabisa nani kanisa liweko pale. Tangu asubuhi mpaka saa 12 hatukuwa na mwafaka wowote, lakini tukaamua potelea mbali, kanisa litaendelea na limeendelea mpaka siku hivi leo. Tukajenga kanisa pale na kazi inaendelea, na hilo kanisa ndio limezaa kanisa la Ifunda. Pia Kongo kuna ugumu kidogo, kulikuwa na ugumu fulani kwa kulingana na misingi iliyojengwa kule Kongo. Kwa mfano, Kongo huwezi kuombea mtu bila pesa, lazima mtu atoe pesa ndipo umwombee.
Sasa anatoa ni wewe unataka au yeye ndiye anasema kwamba nikupe pesa kwanza?
Wao wamejengewa hivyo kiimani kwamba huwezi kuombewa mpaka utoe nini pesa. Sasa wakati mimi nimekwenda, nakumbuka siku wakati nahubiri nakuta mtu analeta pesa wapi? Madhabahuni. Ilibidi nikemee hiyo hali, kaambia jamani, mimi sikuja hapa kutafuta hela, ila kama Mungu amekutendea jambo uje kanisani kwa mchungaji utoe sadaka ya shukurani, sio kuleta hapo madhabahuni. Na nakumbuka siku moja nikiwa hapo Goma, siku ya kwanza kabisa nikahubiri. Nilipomaliza kuhubiri nikasema sasa tuombe. Wakati wa maombi kuja kufumbua macho, karibu kanisa zima watu walikuwa wameanguka chini, wengine na mapepo. Sasa ya ajabu, wachungaji wananitazama, wazee wa kanisa wananitazama, hakuna anaowahudumia, maana wanaona ni kitu kigeni.
Hakuna nenda wahudumia.
Lakini Mungu alinisaidia, nikaanza kuomba, kukemea, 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 moja moja akaanza kuinuka, wakainuka, na Mungu akawa amewafungua walio wengi. Lakini ilikuwa ni jaribu kidogo, kwa sababu kwanza watu hawaelewi inakuwaje mpaka unaweza kuombea watu na bila kuomba hela. Kwa hiyo hiyo ilikuwa changamoto kwenye misheni wa Kongo.
Na kwenye huo umisheni, kwa maana kwamba haukuwa na timu ambayo ulikuwa unaenda nayo, ulikuwa unaenda peke yako.
Mara nyingi imeenda peke yangu, mara chache tuliwahi kwenda na mke wangu, lakini sehemu nyingi kwa mfano Goma nilipelekwa eneo moja inaitwa Kiwanja. Eneo hilo ni eneo la vita, ndiko ambako hata enzi za Mobutu aliua watu wengi sana. Kwa hiyo nilienda kule nikahubiri na Mungu akawatembelea watu.
Na umefanikiwa kujenga makanisa katika baadhi ya mataifa mbalimbali, mfano kama huko Kongo, sijui wapi, kuna baadhi ya sehemu ambapo umefanikiwa kujenga makanisa
Wanajenga wenyewe.
kujenga wenyewe. Okay. Na ni maeneo gani, ni maeneo mangapi ambayo umefanikiwa kwenda kufanya umisheni?
Lubumbashi, alafu Goma, alafu Bukavu, na sasa hivi kuna kanisa lingine kule Kinshasa bako sijafika kulingana na hali yangu, ilibidi nimtume mchungaji Shadrack Mkama alienda kule mwaka jana, na alienda kuliona hilo kanisa na akafanya huduma huko akarudi. Pana mchungaji huyo, mchungaji alikuwa Lubumbashi mara ya kwanza, kwa hiyo akasikia wito aende huko, kwa hiyo yuko huko mpaka sasa. Kenda kuhubiri Kongo, uende huko sawa sawa, kwa sababu nakumbuka alikuwa wapi Lubumbashi, nilienda wakawa wameandaa semina ya watumishi, lakini lazima uwalishe chakula, na mahali pengine inabidi hata viti vya kukalia hawana, inabidi kuingiza mkono mfukoni kununua viti na chakula walishe mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo na wengine saa zingine walikuwa na uhitaji labda wa hasa hasa ni mambo ya vifaa vya kanisani na viti.
Tunapokwenda kusherehekea miaka 50 ya kanisa lenu la TAG Ilala, pengine mlishaikuwa na maadhimisho hapo nyuma?
Ndio tuliwahi kuwa na maadhimisho ya miaka 40. Yeah.
Na ndani ya hiyo miaka 40 naamini kwamba kuna vitu vingi mlikuwa mmefanya. Katika kuadhimisha hii miaka 50, ni vitu gani ambavyo vimeongezeka ambavyo havikuwepo ile miaka 40 mlipokuwa mkiadhimisha kanisa lenu la TAG Ilala?
Mojawapo ni ujenzi wa kanisa kule wapi, kule Ileje alikuanzia Mama Kuyoko Nduka. Tulituma missionary kule Nduka na tukajenga na kanisa ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Alafu baadaye Huyo missionary tulipeleka Malawi, na kule Malawi tayari tumeishajenga jengo, tuko kwenye finishing kwenye eneo la uwezekaji wa paa. Kwa hiyo nayo kazi ya kule inaendelea, na yule missionary yupo kule Malawi anaendelea. Tuliwahi kuwa pia na missionary kule Burundi ambaye alikwenda kule akaanzisha kazi na kazi ile inaendelea mpaka sasa.
Na ni mikakati gani sasa ambayo unayo? Tunafahamu kwamba umri umekwenda, nguvu zimeanza kupungua, lakini pengine pamoja kwamba uko hapa nyumbani bado unayo mikakati kuhakikisha kwamba kazi yako ambayo umeianzisha katika mataifa mbalimbali inaendelea. Ni mikakati gani ambayo umeiweka sasa baba?
Weno naloweza kufanya sasa hivi ni kutuma watu kwenda kutembelea maeneo hayo, na kama kuna uanzishwaji wa kazi mpya basi, kwa sababu mimi mwenyewe kama mwenyewe sasa hivi siwezi, lakini naweza kupeleka watu kufanya huduma huko.
Miaka 40 ya kanisa neno la TAG Ilala, naamini kwamba ilikuwa ni sherehe kubwa, ilikuwa ni sherehe nzuri, lakini pamoja na hayo zilikuwepo changamoto katika kuandaa. Pengine hii miaka 50 usingependa changamoto zilizotokea ile miaka 40 isitokee. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba hii sherehe ya miaka 50 inakaa vizuri tofauti na ile miaka 40 mliofanya hapo nyuma?
Ninaona miaka 40 haikuwa na changamoto. Niliona maandalizi yalikuwa mazuri na mpaka ilifanya vizuri, na hata hii ya miaka 50 naamini ya kwamba itamalizika vizuri, sababu watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya maandalizi na kufanya marekebisho mbalimbali. Kama unavyoona kanisa limepakwa rangi ndani na nje, na sasa hivi tunamalizia ukarabati wa ukuta wa nje. Kwa hiyo mpaka sasa hali iko vizuri, tunaendelea vizuri.
Na katika maadhimisho mmealika labda kwaya, mmealika mgeni rasmi katika hii tafrija ambayo itakuwa inafanyika?
Tumemwalika askofu mkuu ndiye atakaye kuwepo, na tumealika watu wachungaji, maaskofu. Kwa mfano kuna grupu la watu waliokuwa washirika wa Ilala, sasa hivi ni wachungaji, wako zaidi ya 40, na niliwaita hapa wote wakaja, na nikawaambia bwana, nimewaita kwa kusudi moja ila hilo kwamba tuna jubilei ya miaka 50. Kwa hiyo nikawaeleza hapo, basi tukaachana na wanaendelea, wana kamati yao, waliunda wenyewe kamati yao na wanaendelea na kile ambacho wameazimia kufanya siku hiyo. Halafu pia kuna grupu la washirika ambao walikuwa washirika wa Ilala lakini wametawanyika tawanyika katika makanisa mbalimbali hapa Dar es Salaam, na wenyewe niliwaita nikawaeleza, na wenyewe wana mikakati yao na wana kamati yao. Sielewi walichoamua kwamba watafanya nini, tutakuja kukiona siku hiyo. Well, kazi ya utumishi ya kumtumikia Mungu, namba moja, ni vizuri uwe na wito. Usijiingize kwenye utumishi tu kwa sababu ya kutiwa na moyo na maneno mengi ya watu kwamba mtumikie Mungu. Lazima uwe na wito wa kweli kweli kwamba Mungu amekuita na amekuita kwa ajili ya huduma gani, kwa sababu utumishi unahitaji uvumilivu, na ukiwa hukuitwa na Mungu huwezi kuwa na mvumilivu, lakini ukiitwa na Mungu utakuwa mvumilivu, utavumilia. Nimepita katika changamoto nyingi tu, lakini nimekuwa mvumilivu, na utakuta kwamba usipokuwa mvumilivu unaweza ukakimbia au ukaanza kuingiza vitu ambavyo kimsingi kiimani sio sahihi, ili labda kuweza kujipatia kipato. Lakini mimi naloamini ni kwamba kama Mungu amekuita hata kuacha wala hata kupungukia kwa jambo lolote lile. Mimi kuna mambo mengi ambayo Mungu amenitendea mpaka nabaki na shangaa. Mojawapo ni matibabu yangu kule Marekani. Mungu alitendea miujiza mimi kuweza Fanyiwa matibabu na kupewa bima ya Marekani na nikatibiwa. Hicho kitu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana kwangu, kwa sababu sikutarajia. Mimi sio Mwamerika wala sio mlipa kodi wa Amerika, lakini ilikuwa kuwaje mpaka niweze kupewa hiyo nani bima ya Marekani, na kwamba wakati wote nikienda Marekani state yoyote nikionyesha kadi ile ninatibiwa bila maswali yoyote. Naona. Kwa hiyo hiyo pia ni Mungu tu amenitokea, lakini naamini kwamba baada ya kuona uvumilivu wangu nimetembea katika nchi hii sehemu mbalimbali, wakati nilikuwa ni mkurugenzi wa vijana na maeneo nimetembea kwa mguu. Kuna maeneo hata nikwambia huwezi ukaamini kwamba niliwahi kulala kwenye meza, wahi kulala kwenye meza kabisa mpaka asubuhi, naona. Lakini hatukukata tamaa, tuliendelea kumtumikia Mungu mpaka wakati ulipokwisha. Halafu mwaka jana pia Mungu alinitendea muujiza wakati ambapo sikutarajia. Nimeenda hospitali nakutana na mabingwa kutoka wapi, India, na baada ya kuniambia kwamba unahitaji kufanyiwa operation, kwenda kwa daktari wangu mwenyeji, kaniambia inabidi nilipe milioni 29. Senti hata moja mfukoni sina. Milioni 29 nitazitoa wapi? Kwa hiyo nikarudi nyumbani nimekata tamaa, sijui la kufanya, ningezipata wapi haraka? Nao wataalamu walikuwa wapo tu kwa siku chache hapo wanaondoka. Lakini Mungu akanitokezea kwa muujiza, matibabu yangu yakalipwa na jeshi. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema jamani, kumtumikia Mungu kuna faida, kuna faida mambo mengi. Mimi nimezaliwa katika familia ya kimasikini kabisa. Sisi tumezaliwa kwa nyumba za nyasi kule Ukerewe, naona. Lakini leo eti na mimi nakaa kwa nyumba ya ghorofa, ni muujiza. Maana napoangalia hiyo nyumba namuona Mungu kwamba amekuwa mwema katika maisha yangu. Nimenusurika kufa kama mara tatu. Mwaka 93 nilipata ajali mbaya sana, natokea Mbeya, na nilikuwa mimi ndio wa kufa, lakini nashukuru Mungu kwamba mimi sikufa, akaja kufa mtu mwingine. Mungu akanirudisha, pamoja kwamba niliumia maeneo mengi, lakini mpaka sasa bado niko hai. Kwa hiyo ndio maana hasa hicho ndio kimeusukuma moyo wangu kwamba kwa nini nisiandae kitu cha kumshukuru Mungu katika miaka hii 50. Nimekuwa hapa Dar es Salaam, wachungaji wote walioko Dar es Salaam wamekuja wamenikuta, wengine nimewabatiza, nimewafungisha ndoa zao, wamenikuta. Hakuna mchungaji ambaye nimemkuta mimi Dar es Salaam, wote wamenikuta, na mpaka sasa hivi kuna wengine walinikuta na wengine wameshatangulia kupumzika, Mungu amewapumzisha. Sasa nimebaki mwenyewe, ingawa walikuwa ni marafiki zangu wa karibu sana, lakini leo hawapo ulimwenguni tena. Kwa hiyo nikaona kwamba hili jambo si jambo dogo, si jambo dogo, ni vizuri nimshukuru Mungu. Miaka 50 nimeanza Ilala na niko Ilala, sijatoka Ilala, niko hapa hapa mpaka leo. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana, ndio maana nimesukumwa ni nimshukuru Mungu. Sina lolote la kufanya wala la kusema, lakini tu kusimama na kumwambia Mungu asante kwa kunifikisha miaka 50 nikiwa bado ningali hapa Ilala.